Bila shaka umzima buheri wa afya. Karibu katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi, mahala ambapo tunakuwa na vipengele kadha wa kadha. Hapo awali ulikuwa naye Chifu Odemba katika kipengele cha Semavyo Magazeti akikusomea vichwa vya habari mbalimbali katika magazeti hayo. Sasa na sawa Jahara, uko nami Hamisi Christopher. Kwa siku ya leo tumepata bahati ya kutembelewa na James Laurent. Huyu ni afisa mahusiano lakini pia ni mkufunzi wa masuala ya utetezi wa haki za binadamu. Yeye anatoka mtandao wa watetezi wa haki za binadamu unatambulika kama THRDC. James Laurent, karibu sana.
Asante sana.
Tunafurahi kuwa nawe kwa sababu tunakwenda kuzungumzia haya mambo ya haki za binadamu, utetezi na vitu kama hivyo. Bila shaka watazamaji wana kiu na hamu ya kufahamu kuhusu mambo ya utetezi wa haki za binadamu, maana wenyewe ndio binadamu wenyewe.
Ndiyo.
Mtazamaji, ndio hivyo sasa, Jahara inaanza na tuko naye hapa James Laurent kama nilivyokujuza kutoka THRDC, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. James Laurent, twende tukazungumzie kwanza kwa ufunguzi THRDC yenyewe na kazi zake. Karibu.
Asante. Kama ulivyosema hapo awali, hujakosea. Sisi ni mtandao wa watetezi wa haki za binadamu kwa maana kwamba ni mwamvuli wa asasi zaidi ya 150 nchini Tanzania, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikimaanisha Tanzania bara na visiwani Zanzibar.
Viswahili.
Organization yetu ilianza kufanya kazi mnamo mwaka 2012 iliposajiliwa kupitia NGOs Non-Governmental Organization Act ya mwaka 2002. Dhumuni kubwa kabisa la kazi zetu au kuundwa kwetu ilikuwa katika kipindi kile miaka ya nyuma, hususan mwaka 2010, kulikuwa kuna matukio mengi ya ukiukwaji wa haki za binadamu, ukiukwaji wa haki za watetezi wa haki za binadamu. Na labda tu nigusie kwamba mtetezi wa haki za binadamu ni nani, kwa sababu ni concept au ni dhana ambayo imekuwepo kwa muda mrefu tangu mwaka 1988, ambapo Umoja wa Mataifa uliazimia kwamba kuwepo sasa imefika muda kuwepo na utambulisho au watambulike watetezi wa haki za binadamu, watambulike katika nchi au dunia. Sasa mtetezi wa haki za binadamu ni nani?
Ndio.
Mtetezi wa haki za binadamu ni mtu yoyote, hata wewe hapo, ambaye kwa namna moja au nyingine ukiona haki za binadamu zinakiukwa, unaamua sasa kusimamia, kuongelea lakini pasipo kutumia nguvu au pasipo kutumia mabavu au pasipo kutumia violence ya aina yoyote. Tofauti yetu sisi na waasi ni kwamba waasi wanatumia nguvu.
Ndio.
Sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunatumia ushawishi, tunatumia njia za kidiplomasia, kwa sababu katika nchi inayoongozwa na serikali inafika wakati mwingine kunakuwa kuna misuguano na watu ambao wanaweza tutachukulia kwamba watetezi wa haki za binadamu tunacheza role yetu au tunacheza sehemu yetu kwa kutumia kushawishi serikali kwamba sehemu ambazo tunaona hazijaenda vizuri hususan kwenye mambo ya haki za binadamu, then tunaingia hapo tunazungumzia.
Ndio. Tunazungumzia. Na mtazamaji, hiyo ni THRDC kama anavyoeleza James Laurent kwa uchache tu, lakini tuifahamu kama hivyo. Kubwa zaidi tunakwenda kuzungumzia kile kilichotokea jana. Kulikuwa na ufunguzi katika uzinduzi wa bango la kitita sheria pamoja na sera zinazoathiri nafasi ya asasi za kiraia, lakini pia mlitoa ripoti ya hali ya watetezi wa haki za binadamu ya mwaka 2018. Tuelezee tukio hili la jana katika hili ambalo tumezungumzia, nini kikubwa ambacho kilifanyika na vitu ambavyo vilitambulishwa hapo?
Okay. Na kwa bahati nzuri nimekuja na document hizo hapa. Hii ndio ripoti. Ripoti imeandikwa Report on the Situation of Human Rights Defenders and Civic Space in Tanzania. Kwa Kiswahili ni ripoti ya hali ya watetezi wa haki za binadamu Tanzania pamoja na nafasi ya asasi za kiraia Tanzania.
Kiraia. Sasa za kiraia.
Lakini na Kama nilivyoelezea awali, mtetezi wa haki za binadamu anaweza kawa wewe, anaweza pia akawa institution au organization au taasisi ambayo kwa namna moja au nyingine imeamua kumsimamia mtu au kusimamia taasisi nyingine kwa njia ambazo si za vurugu, si za ku spike violence, lakini katika jitihada hizo zote kuhakikisha kwamba wanafikia lengo la kumtetea mtu au taasisi nyingine.
Ndio. Ndio.
Asasi za kiraia, hapa kwenye asasi za kiraia ningependa pia kuwaelezea watazamaji asasi za kiraia ni nini, kwa sababu pia inawezekana ni dhana ambayo ni ngeni.
Neno geni. Geni, ndio.
Asasi za kiraia ni mashirika yote ambayo si ya kiserikali, yameundwa kufanya kazi kupitia NGOs Act ya mwaka 2002, au pia yale ambayo mashirika yote ambayo hayafanyi kazi za kibiashara, za kujipatia faida, kwa sababu katika nchi yetu tuna sekta kuu tatu. Sekta ya kwanza ni sekta ya serikali au public sector. Sekta ya pili ni sekta ya private sector ambayo ni ya biashara, makampuni, migodi, ya sekta binafsi.
Sekta binafsi, ndio.
Wakina Bakhresa wapo wote wapo huko. Sekta ya tatu ni sisi civic sector au civil society.
Asasi za kiraia.
Yes. Sasa kwa nini tumeunda ripoti hii? Tumekuja na ripoti hii. Kwanza kabisa hii ripoti ni ya sita tangu tumeanza kutoa ripoti hizi za hali za watetezi wa haki za binadamu. Ripoti ya kwanza ilianza mwaka 2013, tukaendelea mpaka sasa mwaka 2018, na mwaka huu tuseme tumetoa ripoti ya mwaka jana, lakini kwa mwaka ujao pia tutatoa ripoti ya mwaka huu.
Mpaka sasa 2019. Ndio, ndio. Mwaka huu. Sawa.
Tumetoa hii ripoti kwa sababu inaendana na hii. Hizi ni sheria zinazoongoza,
Sheria na sera.
sio sheria hizi, ni haya mapungufu au ni changamoto zilizopo kwenye
Asasi za kiraia au
zinazoathiri asasi za kiraia. Sasa changamoto hizi ndo zimetufanya sasa sisi tukaja kutoa ripoti hii. Na hizi changamoto kama tunavyojua, changamoto ni nyingi, haziishi. Kwa hiyo njia ya sisi kuongelea, njia ya sisi kuaddress hizo changamoto ni kwa kutoa ripoti. Kila mwaka tunatoa ripoti. Ikitokea mwandishi kakamatwa, mwandishi kapigwa, tuachane na waandishi tu, watetezi wa haki za binadamu wapo wengi, ukiachana na waandishi kuna lawyers, wanasheria, hao wote wamekuwa wakipatwa na madhila, na sisi tumekuwa tukizungumzia na hayo yote hapo kwenye hii ripoti ya hali ya watetezi wa haki za binadamu na hali ya nafasi ya asasi za kiraia nchini.
Ndio. Wanasheria. Sawa. Katika hii uzinduzi kuna neno umetumia, bango kitita. Bango kitita ni kitu gani?
Nakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa nimesikia hilo neno, ilikuwa geni kwangu, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 13. Siku moja tu kabla ya maadhimisho ya Nyerere Day au siku ya Nyerere Tanzania. Hilo neno alitoa, nakumbuka alikuwa Mheshimiwa Waziri Jafo, waziri wa TAMISEMI,
Suleiman Jafo.
alikuja kuzindua bango kitita sheria zinazoongoza asasi za kiraia Tanzania bara. Labda tu nigusie tena.
Ndio.
Hii ni bango kitita kwanza. Bango kitita ni jumuisho, ni document ambayo ni chapisho ambayo inajumuisha vitu, inajumuisha sheria.
Ndio.
Hii ile hapa ndo bango kitita.
Ndio.
Kwa Kiingereza inaitwa compendium, kwa Kiswahili inaitwa bango kitita.
Bango kitita.
Bango kitita la kwanza alilozindua Mheshimiwa Waziri Jafo ilikuwa ni bango kitita la sheria zinazoongoza asasi za kiraia Tanzania bara. Bango kitita la pili ilikuwa sheria zinazoongoza asasi za kiraia visiwani Zanzibar. Bango kitita la tatu ilikuwa sheria zinazoongoza asasi za kiraia au na mifumo ya haki za binadamu inayoongoza asasi za kiraia kibara pia kidunia. Ndipo hiyo ndo maana nikasema mara ya kwanza niliposikia hilo neno ilikuwa kwa Mheshimiwa Jafo.
Na wewe kushangaza.
Yeah.
Sawa. Tunaenda tunazungumzia sheria pamoja na sera katika uzinduzi ambao mliofanya wa bango kitita zinazoathiri nafasi ya asasi za kiraia.
Ndio. Ndio.
Kama mmeweza kuzijumuisha, mtazamaji naye angependa kufahamu, anashindwa labda kufikiwa na hizi ripoti, yuko wapi, yuko wapi, anazifahamu vipi hizo sheria pamoja na hizo sera ambazo zinamwathiri? Maana umesema mtetezi wa haki za binadamu anaweza kawa mtu yeyote, afahamu japo chache sera pamoja na hizo sheria.
Katika kufikisha ujumbe au katika kuelimisha jamii, teknolojia inacheza nafasi kubwa sana. Teknolojia kwa maana ya kwamba mitandao ya kijamii, kwa maana ya kwamba websites, kwa maana ya kwamba web pages ambazo zinatumika kuweka machapisho. Sisi, yes.
Na taarifa mbalimbali.
Na hata nyinyi, hii ni platform kubwa sana, hii ni jukwaa kubwa sana la sisi kufikisha ujumbe kwa Mtanzania wa kawaida, kwa sababu tunaamini kwa namna moja au nyingine Mtanzania ambaye anaangalia sasa hivi anapata kitu.
Ndio. Ndio.
Sio kila mtu anaweza akasoma, sio kila mtu anaweza atapata muda wa kusoma, lakini kupitia platform kama hii kwa mfano, mtu anapata ujumbe na anapata elimu. Sisi hii document au hizi document zote tumeziweka mitandaoni, zipo mitandaoni, unaweza uka Google ukazipata.
Mwisho tutamwambia atazipataje mtazamaji.
Yes. Na hatuachie hapo tu. Kama tulivyozungumza jana, tumeanza na uzinduzi.
Ndio.
Baada ya uzinduzi tunaziweka mitandaoni. Baada ya mitandaoni ndo kama sasa hivi tunakuja hapa kwenye vyombo vya habari. Hatuishii hapo. Mwezi huu tarehe 28 tutafanya siku ya watetezi wa haki za binadamu kama sikukuu yetu, tunasherehekea uwepo wetu. Pia kutakuwa na exhibition au maonesho ya machapisho yetu. Tutaalika wageni, tutaalika watetezi wa haki za binadamu, tutakuwa tunasambaza haya machapisho yetu.
Kwa hiyo katika hilo swali la hizo sheria pamoja na sera zinazoathiri nafasi ya asasi za kiraia, kwa urahisi zaidi akitaka apate ndio hiyo tarehe 28 ama katika tovuti kama ulizozitaja hapo, tutazitaja hapo baadaye. Bila shaka.
Kwa urahisi zaidi unaweza kupata kwenye tovuti. Ila pia sisi mtu akitaka hizi document tunamkaribisha ofisini kwetu pale ARC Road, karibu na nyumba za mawaziri Mikocheni pale. Tuna maktaba yetu ambayo ina majumuisho ya machapisho ya wanachama. Hata kama na nyinyi mna machapisho yenu, tunawakaribisha sana kama entity ya habari, mtuletee, kwa sababu kuna watu ambao wangependa kujua vitu kuhusu taarifa za habari au habari, tunayatunza pale, ila pia tunatoa ya machapisho kutoka kwenye ofisi yetu. Au pia unaweza ukawasiliana na mimi nikajua namfikishaje mtu.
Taarifa.
Yes.
Sawa. Mmetoa jana bango kitita uzinduzi, mmetoa vitu kama hivyo. Unaona hilo bango kitita ambalo mmetoa kuhusu sheria zinazoathiri asasi za kiraia pamoja na sera pamoja watetezi wa haki za kiraia, inasaidiaje sasa katika kuongeza kasi ya wale ambao wanatunga sheria pamoja na sera zinazoathiri hao? Unaona itasaidiaje katika kupunguza kasi ya wao labda kudharauliwa ama kupata vitu vyovyote tofauti na vile mlivyotarajia? Ili mlichotoa mnaona na mchango mkubwa?
Okay. Labda nizungumzie swala moja. Siku zote mwanadamu au kikundi cha watu au tuseme kikundi cha watu, sana sana tuseme katika nchi au serikali, mapendekezo ya upande mwingine kama asasi za kiraia huwa hayachukuliwi moja kwa moja kwa sio chanya, hayachukuliwi moja kwa moja kwa ile spidi ambayo sisi tungependa yachukuliwe kwa uharaka.
Chanya.
Naomba nikukumbushe kwamba tangu mwaka, sasa hivi ni miaka 20 sasa, tangu kupitishwa kwa au kukubalika kwa watetezi wa haki za binadamu duniani na Umoja wa Mataifa, lakini ni tuseme ni kama nchi mbili tu ambazo zimekubali kwamba watetezi wa haki za binadamu wapo, wamewatambua, Mexico na Brazil. Lakini kwa sisi tumekuwa wagumu kiasi kwamba hata kwenye katiba iliyokuwa inapendekezwa hatukutambuliwa. Na hiyo imechangia sana hata sekta au vitengo mbalimbali vya vitengo kadhaa vya serikali imekuwa havitutilii maanani, na hata tukivunjia watetezi wa haki za binadamu wakivunjiwa haki zao, Wanakuwa hawana sehemu ya kukimbilia kwa sababu tunaonekana ni kama muda mwingi tumekuwa tukionekana kama ni wapinzani, lakini sivyo na si kweli. Na miaka 20 mpaka sasa, tuseme mwaka huu utakuwa mwaka 21, mpaka leo hii bado tatizo limeendelea kuwepo la kwamba process ile ya sisi kututambua sisi imekuwa ni inaenda pole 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 pole. Lakini pia sisi hatuwezi tukakata tamaa kwa sababu sisi kama asasi za kiraia ni watchdogs au tunaikosoa serikali kwa sababu ni wajibu wetu, na ndivyo tulivyo mashirika yetu yalivyoanzishwa na ndio dhana kabisa ya asasi za kiraia.
Sawa. Tuzungumzie sasa tofauti ambayo ipo, maana mnavyotoa hizi ripoti kuna tofauti ipo kati ya bango kitita la mwaka jana mlilitoa kuhusu hizi sheria pamoja na sera, na kuna vitu vimeongezeka sasa. Kuna vitu ambavyo havikuwepo katika bango kitita lililopita lakini sasa vipo, na vipi hivyo tungevifahamu japo kwa uchache.
Labda ningekusahihisha kidogo, bango kitita ni moja, sheria ni zile zile, lakini kinachobadilika ni ripoti.
Ripoti ya nazungumzia ripoti.
Ripoti hii hapa.
Vitu ambavyo tofauti kwenye ripoti iliyopita na vya sasa.
Ripoti, yes. Kadri miaka inavyozidi kwenda, kuanzia mwaka 2013, hali ya watetezi wa haki za binadamu imezidi kuzorota mwaka baada ya mwaka. Kama labda kulikuwa kuna matukio 10 ya kuteswa au kufungwa kwa watetezi wa haki za binadamu, labda kama ilikuwa 10, sasa hivi yanaongezeka, yanazidi kuongezeka kwa kasi zaidi. Kwa sasa kwa mwaka jana tu kumekuwa na matukio kama 52. Humo katika hayo matukio wamekamatwa watetezi wa haki za binadamu binafsi, kwa mfano wakina Bob Chacha Wangwe, kama mnamfahamu, kina Abdul Nondo, au ni watetezi wa haki za binadamu wa individuals au watu binafsi.
Ndio. Yes.
Ukiachana na hao kuna waandishi wa habari kina Kibiki, Emmanuel Kibiki kule Iringa. Kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo kadri tunavyozidi kwenda mbele hofu yetu inazidi kuongezeka kwamba huko mbeleni tutakuwaje. Lakini kama nilivyosema awali, sisi hatukati tamaa, na haya ni mambo ya kukaa mezani kuongea na wahusika serikalini na pia katika kutoa hizi ripoti tunaamini tunatoa elimu kwa wale ambao hawafahamu. Tumekuwa na tatizo la kwamba wahusika hata sisi wenyewe asasi za kiraia tunakuwa hatujui haki zetu, tunakuwa hatujui hali yetu ikoje. Sasa tunatoa ripoti kama hizi, tunatoa mabango kitita ili mtu apate elimu kwanza. Baada ya kupata elimu sasa ndo anajua sasa kama nipo kwenye situation hii, nipo kwenye hali hii, ninaenda kujitetea vipi au naenda kuongea vipi na mamlaka husika. Tunatoa pia, ukiachana na sisi wenyewe, tunatoa pia elimu kwa polisi, jeshi la polisi. Tumekuwa tukitoa mafunzo ya wao kama watetezi wa haki za binadamu, kwa sababu mapolisi pia wanatetea haki ya raia na mali zake. Kwa hiyo pia mapolisi pia ni watetezi wa haki za binadamu. Yeah.
Kwa hiyo tuzungumzie sasa kuhusu swala la wanahabari. Unaona sekta ya habari ina mchango mkubwa sana kama watetezi wa haki za binadamu.
Sekta ya haki za binadamu, habari au tasnia ya habari inacheza nafasi kubwa kuliko tunavyodhani, kwa sababu kupitia tasnia ya habari, kupitia habari watu mwanadamu ameumbwa kuchangamana, kuongea, kupata mawazo, kupata habari.
Sekta ya habari.
Na kupitia habari watu ndo wanajua nini kimetokea, nini haki ya nani imevunjwa, haki ya nani imetetewa, vitu kama hivyo. Sekta ya habari nchini kwa kipindi cha miaka kama 5 au 6 iliyopita imekuwa ikiminywa. Uhuru wa habari nchini umekuwa ukiminywa, na hilo tumelielezea humu kwenye hili bango kitita ya athari za sheria kandamizi. Sheria kandamizi kama sheria ya huduma za vyombo vya habari Sheria kama sheria ya maudhui ya mitandaoni vimekuwa vikiwaminya waandishi wa habari, na sio tu waandishi wa habari, hata vyombo vya habari, kiasi kwamba kumekuwa na uoga wa kutoa taarifa zingine.
Baadhi ya taarifa.
Yeah. Lakini mkumbuke pia nyie kama waandishi wa habari ndio mnawasemea sasa wananchi, kwa sababu tunasema ni kama mouthpiece. Yaani kama nyie ni kama speaker sasa. Watu wanakuwa na manunguniko yao, nyie ndio mnabidi myaongee. Lakini tumeona katika kipindi cha vipindi miaka ya hivi karibuni, mmekuwa mkiminywa, mkitishiwa, TV zingine zilikuwa zikifungwa, magazeti yakizuiwa.
Nimeona kwenye ripoti mmeandika.
Yes, tumeandika huko kwenye ripoti, lakini pia tumeelezea kwenye bango kitita hili kiundani na tumeelezea mapungufu ya hizo sheria na sera ambazo ni kandamizi, na tumependekeza serikali iangalie kwa jicho lingine kwamba hizi sheria zinabidi zibadilishwe. Kuna sheria ambazo ni za miaka zaidi ya 40 ziko vile vile ambazo zinabidi zibadilishwe ili zisuit au ziendane na mazingira ya sasa hivi. Maisha ya miaka 40 sio maisha ya sasa hivi.
Ya sasa.
Yes.
Tuzungumzie sasa, maana tuliweza kusema njia labda mnazotumia ni zile zile. Wahusika hizi ripoti ambazo mnazitoa kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu zinawafikiaje ambao wale sasa mmewalenga kuhusu kama hizo sheria ambazo zinaathiri sera, wale wenyewe zinawafikiaje ambao wanatunga hizo sheria pamoja na sera, ili waweze kufahamu kwamba THRDC wametoa 1 2 3, hili limekiukwa, hili kuna watetezi wanafanywa hivi hivi na hivi, wao zinawafikia vipi?
Kama nilivyoongea hapo awali, mwaka jana mwezi wa 10 tulimkaribisha Mheshimiwa Waziri Jafo kwenye uzinduzi wa bango kitita la sheria zinazoongoza asasi za kiraia Tanzania bara. Hiyo kwanza naomba uangalie kwamba ni njia ya sisi kuonesha tuko accountable au tunawajibika kwenye sheria, manake kuto kujua sheria hakukuweki wewe safe ukivunja sheria. Na kulikuwa na waziri alichukulia kwa mwitikio mzuri sana kwamba kumbe kweli mnaelewa kazi mnayofanya na mnaelewa kwamba mnabidi mfuate sheria. Dhana ya kwamba wanaichukuliaje, mimi naona kwa ngazi za juu za serikali, viongozi wa ngazi za juu wanaichukulia vizuri sana kuliko hata watu wanavyodhani.
Ndio.
Tatizo linakuja kwa ngazi za chini. Na kuna siku moja Mheshimiwa Jafo aliwahi kuzungumza akasema huku chini huku watendaji wa, kwa mfano watendaji wa halmashauri wanakuwa kwenye local government wanakuwa yes, hawatupi sisi, hawapi asasi za kiraia ushirikiano.
Serikali za mitaa.
Hawatupi ushirikiano kwa sababu ya dhana potofu kwamba labda sisi tunakuja na mawazo ya kimagharibi, ya nchi za kimagharibi, au tuna support upinzani, au tunakuja na tuna mawazo ya kisiasa. Lakini katika ngazi za juu naweza kukuhakikishia kwa 99% kwamba serikali kuu au viongozi wa juu wanachukulia hili swala serious na wanatupa ushirikiano mzuri. Sasa tumekuwa tukiwaalika katika mikutano yetu, wamekuwa wakirespond vizuri, tumekuwa tukibadilishana mawazo kwamba hapa tufanye nini, turekebishe hii hali. Kama nilivyosema, process ni inaenda polepole, lakini sisi hatukati tamaa kwa sababu tunajua mambo mazuri yanahitaji haraka.
Okay. Na mtazamaji, huyo ni James Laurent kama nilivyoweza kumtambulisha hapo awali, ni afisa mahusiano na mkufunzi wa masuala ya utetezi wa haki za binadamu, anatoka mtandao wa watetezi wa haki za binadamu yani THRDC, tukizungumzia kuhusu uzinduzi ambao waliufanya jana hapo wa ripoti pamoja na zile sheria na sera zinazoathiri nafasi za asasi za kiraia pamoja na watetezi wa haki za binadamu. Tuzungumzie wananchi wenyewe wa Tanzania. Mmesema mnashughulika Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani.
Ndio.
Taarifa zao kwa urahisi zaidi, huenda kuna kitu kinatokea katika ngazi ndogo sana vijijini kwetu huko mbali, haki yake imenyimwa. Taarifa mnazipata vipi mpaka kuwafikia nyinyi?
Okay. Tangu mwaka jana Septemba mwaka 2018 tulianzisha kituo chetu kidogo cha habari kinaitwa Taarifa za Habari, kinaitwa Watetezi TV.
Imetokana na jina letu kwamba sisi ni mtandao wa watetezi wa haki za binadamu.
Ndio.
Sasa tumeanzisha Watetezi TV ambayo tuna maripota wetu mikoani wanatupa habari, sawa.
Ndio.
Na labda ningechukua nafasi hii pia kumwambia mtazamaji apitie katika TV yetu mtandaoni Watetezi TV kupata taarifa zaidi kuhusu matukio mbalimbali tunayoripotia. Na hivi karibuni kumekuwa kuna uvunjifu wa haki za binadamu, kuteswa kwa wananchi wa huko Loliondo. Juzi tu hapa kumekuwa na ripoti au habari nyingine kwamba kuna mtu alipigwa na wanajeshi kule, na bado tunaendelea kuifuatilia. Ni taarifa nyingi sana ambazo tunazo kupitia sisi kama sisi kupitia maripota wetu wa mikoani. Na ndivyo hivyo ambavyo tunaweza kufikia umma, ingawa ni kwa kasi ndogo kwa sababu ndo kwanza tumeanza, ila pia from time to time tunatoa matamko ambayo yanalenga kulaani ukiukwaji wa haki za binadamu. Mwaka huu tumetoa matamko kama matatu manne. Tumetoa tamko, nakumbuka kama unakumbuka kulikuwa kuna mauaji ya watoto kule.
Njombe.
Yes, tulitoa tamko la pamoja na mashirika mengi karibia 150. Kwa Dar es Salaam tulitoa, kwa mikoani pia walitoa, tukalaani.
Ndio.
Kwa hiyo sio tu kupitia labda televisheni yetu, ila pia kupitia vyombo vya habari, hata kuja hapa kama nilivyoeleza awali, na pia kupitia matamko. Yes.
Sawa. Kabla tujasahau, muda wetu unakwenda kutamatika muda si mrefu hivi.
Ndio.
Yale tuliyosema awali, tovuti utaje hiyo TV na hiyo mawasiliano kwa ujumla, mfano mtu akaona tukio ambalo linaonyesha uvunjifu wa haki za watetezi, labda haki za binadamu au haki za binadamu zenyewe kwa ujumla, anafanyaje ama aweze kuipata hii ripoti kama ulivyosema mnaiweka mtandaoni?
Ndio. Ndio, ndio.
Tovuti, website
Sijakuelewa sana.
kwenye tovuti tuzungumzie, tulisema hii ripoti akitaka kuipata kwa urahisi anaweza akatembelea tovuti ama katika tarehe 28 mnakuwa na au hata ofisini.
Yes. Au hata ofisini kwetu. Yes.
Tuzungumzie sasa kwenye hiyo njia ya tovuti, mfano mtu anatutazama yuko huko atashindwa kufika Dar es Salaam kwenye hiyo siku, ofisini atashindwa kufika, anataka ipate ripoti aione.
Ndio, ndio. Ndio. Okay. Hizi ripoti zipo kwenye website yetu www.thrdc.co.tz au pia katika page yetu ya academia, academia.eu.edu. Ni page ambayo ni platform ya kupost machapisho ya platform yetu ya Academia ya THRDC. Kabla tujamaliza, nimekuja na chapisho la tatu, ili hatukulizindua jana, lakini kama unavyoona huu ni mwongozo wa usalama na ulinzi kwa watetezi wa haki za binadamu Tanzania.
Ndio. Ulinzi.
Sawa. Hii kwa huku mbele unaweza ukasema hizi ripoti, mbona ripoti zenu za Kiingereza? Hii mbele ni ya Kiswahili, ukigeuza huku ni Kiingereza, ukisoma katikati unafika unageuza, unasoma.
Kiingereza.
Katika hii miongozo inasaidia sasa, unafanyaje sasa ukiwa kwenye hali iliyozorota kama mtetezi wa haki za binadamu unafanyaje? Yes. Kwa hiyo tumetengeneza pia huu mwongozo ambao wa kuongoza watetezi wa haki za binadamu kujilinda sasa.
Mwongozo.
Yes.
Na Watetezi TV hiyo inapatikana YouTube ama
Yes. Watetezi TV iko YouTube na iko very active. Pia ukiachana na YouTube tuna Twitter handle, tuna Facebook page hilo hilo Watetezi TV, Watetezi TV, @Watetezi TV, Instagram @Watetezi TV, Twitter @Watetezi TV,
kwa jina hilo hilo. Ndio. Ndio.
Facebook @Watetezi TV. Ila ukiachana na Watetezi TV tunao pia page yetu sisi kama THRDC ambayo ni @THRD Coalition Facebook, Instagram @THRD Coalition na Twitter vivyo hivyo @THRD Coalition.
Ndio. Sawa, tuzungumzie nukta ya mwisho kwa uchache.
Yes.
Mmesema mna hao maripota, mna watu tofauti tofauti, mnawapa nani gani, tahadhari gani wachukue kabla ya kuripoti kitu? Maana kuna vitu vinahitaji ushahidi kama hivyo. Kuna tahadhari gani zaidi inabidi wachukue kwa sekunde 30 dakika moja?
Yes.
Kwanza kabisa kama nilivyozungumzia awali, huu mwongozo unaoongoza na tuna haki, lazima wafahamu, huwezi ukawa ripota wetu kama sio mwanachama.
Lazima wafahamu kwanza.
Cha kwanza, huwezi ukawa ripota wetu kama sio mwanachama, na kila mwanachama anaufahamu huu mwongozo. Sawa.
Na akitaka kuwa mwanachama afanye
Okay. Hilo ni swali lingine pia. Ngoja nimalizie hapa.
sawa.
Kupitia huu mwongozo sasa tunawaelekeza maripota wetu ethics sasa za maadili ya journalism, kwamba usije ukaleta taarifa ambayo ina walakini, ila pia sisi wenyewe tunaenda an extra mile sasa kuhakikisha sasa ile taarifa ni ya kweli au si ya kweli.
Maadili.
Yes. Umezungumzia swali la Okay, ukitaka kuwa mwanachama unaweza kuwasiliana na sisi kupitia dawati letu la wanachama ambalo tumelianzisha mwaka jana.
Nimezungumzia akitaka kuwa mwanachama.
Tunachukua wanachama wapya na tunachukua wanachama, sio hatuchukua wanachama binafsi, tunachukua wanachama ambao ni asasi za kiraia zinazojihusisha na utetezi wa haki za binadamu, labda haki za watoto, haki za wakina mama, haki za vijana hivyo.
Sawa. Tumalizie kama kuna kitu chochote umesahau kabla hatujafunga, labda sikukuuliza ama ulitamani ukiseme waweze kukifahamu watazamaji.
Mimi mapendekezo yangu labda au rai yangu kwa serikali na viongozi wa serikali, naomba waone kwamba watetezi wa haki za binadamu kama stakeholders au watu ambao tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja na kuijenga nchi yetu kwenye sekta ya au kwenye eneo la haki za binadamu, na sio kutuona kama sio wote, ila kuna baadhi, na kama nilivyosema awali, katika ngazi za chini wanatuona kama sisi ni watu wa siasa, tumekuja kisiasa siasa ya wapinzani, lakini sivyo.
Upinzani.
Sisi ni watu ambao tuko tayari kwa meza moja tukaongea, tuka solve vitu, tukajenga nchi yetu, kwa sababu uvunjifu wa haki za binadamu ni kama ni nyumba moja. Kama nilivyosema, zipo sekta tatu: sekta binafsi, sekta serikali na asasi za kiraia. Tunajenga nyumba moja. Sisi tukiona ufa tunasema hapa kuna ufa, naomba tujenge pamoja.
Asante sana James Laurent kwa kufika hapa.
Asante.
Nadhani kwa mambo mengine zaidi tutakapohisi tunahitaji kualika, basi tutaalika ili watazamaji waweze kufahamu zaidi.
Sawa sawa, nitawaachia pia na hizi kopi na mkitaka pia nitawaletea zaidi.
Tutashukuru maana pia mimi leo nimefurahi, kumbe na mimi ni mmoja ya watetezi wa haki za binadamu.
Yeah.
Asante.
Asante.
Mtazamaji, kwenye Yasemavyo Magazeti ulikuwa naye Edwin Odemba. Jahara ulikuwa nami Hamis Christopher, mpaka wakati mwingine tukijaliwa.